Ni wazi joto la mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, limeanza kuwaingia mashabiki pia, sio tu kwa wachezaji wa klabu ya Simba, lakini sasa limeonekana limeanza kuwaingia mashabiki. Hii ni mara baada ya mapema tu leo asubuhi wazee wa klabu ya Simba walionekana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakipeleka malalamiko yao kwamba meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa aondoshwe kwenye hiyo nafasi, wao wataushikilia huo uwanja mpaka wacheze mechi yao. Madai yao wao wameyapeleka kwamba meneja huyo inaonekana ana affiliation na klabu ya Yanga, yani ni kama ni shabiki pia wa klabu ya Yanga, so inaonekana kama anataka kuwafanyia hujuma ili washindwe kufuzu kwenye mechi hiyo kwenda hatua ya nusu fainali, kitu ambacho wengi wamekipinga sana kile ambacho wamekifanya hawa wazee. Sasa hii inaonekana ni tabia sasa ishaanza kuwa inafanyika tu, mtu anaweza akajifanyia chochote kile ambacho anaona kwa upande wake ni sahihi. Mtu anaweza kaamka asubuhi akaota kwamba Simba imetolewa kwenye hiyo hatua. Sasa kilichosababishwa itolewe ni hiki hapa ambacho amekiona kwenye ndoto zake, na akaja kukileta kwenye kadamnas na akahojiwa na akasikilizwa na ikaonekana ni hoja, kitu ambacho si sahihi. Huu ni mpira na huu mpira unatakiwa uendeshwe kwa kanuni na ijulikane wazi kwamba huyo anayesimamia huo uwanja, meneja wa uwanja wa Taifa au Benjamin Mkapa, huyo ni mtu ambaye hiyo ni kazi yake, analipwa na huo uwanja ni wa serikali. Kwa hiyo kama ni wa serikali, maanake huyo aidha ameweka na BMT, Baraza la Michezo Tanzania, au pia analipwa na TFF. So wewe kama klabu unawezaje kumuondoa mtu ambaye amewekwa pale kwa ajili ya Watanzania wote? Sasa hicho ndo kitu ambacho wengi wamejaribu kuwaza kwamba hawa wazee ifikie hatua sasa wasiwe wanaenda tu kufanya vile vitu ambavyo wao wanahisi vitakuwa na interest kwa klabu yao, lakini wakae wajue kwamba kuna vitu vingine ambavyo ni interest ya nchi nzima. Kama wanahitaji hayo, inabidi wajenge uwanja wao au waende kule kwenye uwanja wao wa Mo Arena Bunju kule ndo wakaweke hayo masharti, wakaweke hivyo vigezo. Na mimi nimejaribu kujiuliza sana kwamba hawa Simba wamekuwa wakivuka sana hatua nyingine ambayo labda wapo kwenye mashindano ya CAF Champion League au pia CAF Confederation Cup. Kwa mfano walishinda mechi hapo na Nkana, wakashinda mechi hapo na AS Vita, lakini na mechi nyingi sana walishinda hapo. Horoya walishinda naye hapo kwa kumpiga goli 6 na kuvuka kwenda hatua nyingine, na meneja wa uwanja alikuwa ndo huyo huyo. Leo iweje waanze kusema huyo meneja ana affiliation na Yanga wakati huo uwanja wameutumia kucheza mechi nyingi na wamevuka? So hizi naona kama ni mbinu au naweza nikasema ni fikra za kimaskini sana na za kipumbavu, unaweza ukasema hivyo kama hata timu na yenyewe inaamini kwenye hayo. Lakini pia tukiachana na hayo, ukizingatia pia nyuma huku kumekuwa na hamasa ambazo zinaonekana kama zinaenda kuwapa pressure wachezaji, kitu ambacho si kizuri. Mimi naamini Simba ni timu kubwa, kama wameamua na watakuwa wameamua kuitoa Al Masry, waitoe kwa mchezo wa uwanjani, sio kuitoa kwa mchezo wa nje ya uwanja, kwa sababu hapo wataenda kuferi. Al Masry wale wameshakomaa kifikra, ni Waarabu ambao lakini wanajua mbinu zote za kivita. So Simba wasije wakafanya mchezo mwisho wa siku yakawashinda yale ambayo wanategemea kuyafanya. Kupata goli 3 na kuendelea si kitu rahisi, si kitu rahisi kwa timu ambayo ina uzoefu na ya mashindano. So Simba ni kama wanachukulia poa mpaka mashabiki zao na wenyewe wanaona wameanza kujiingiza sasa kwenye mchezo ambao hauwafai. Mechi ambayo ilipelekea haya yote yaonekane kama meneja wa uwanja ule labda sio wa upande wao au yuko upande mwingine, ni ile mechi ya Yanga na Simba ambayo ilitarajiwa kuchezwa tarehe 8 mwezi uliopita wa tatu na ikaahirishwa kutokana na kile ambacho Simba wao walikataliwa kuingia kwenye ule uwanja kufanya mazoezi pale ambapo hawakutoa taarifa. Sasa toka siku hiyo ndo wao wanaamini huyu meneja yupo upande wa Yanga, lakini wasijue kabisa kwamba meneja alikuwa amesimamia sheria ambayo yeye inampa Inampa nguvu ya kuweza kufanya kile ambacho alikifanya. Kwa kuwazuia Simba kutokufanya mazoezi bila kutoa taarifa ilikuwa ni sawa kabisa, lakini wao huyo wameingiza ni kama vita. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tena wameenda uwanja wa Taifa, hawamtaki meneja, wanataka washikilie uwanja. Mimi naamini haya mambo ni ya kizamani sana, haya mambo ya ushirikina, sijui mbinu za nje ya uwanja ni mambo ya zamani sana. Just wewe nenda kaandae timu yako, timu yako iende uwanjani ikacheze vizuri, ndo ushindi unapatikana. Lakini ukianza kuingiza hizi habari za wazee, sijui mbuzi, sijui nini, huo ni kurudishana nyuma na kuferishana, na pia ni kuongeza pressure kwa wachezaji ambao wataenda kupambania bendera ya timu yako. So mimi naamini sasa hivi kungekuwa na utulivu. Hamasa ambazo zingekuwa zinafanywa ni za kuwaita mashabiki tu wajaze uwanja ili waipe hamasa timu. Lakini haya mambo mengine ambayo yanaendelea, sio wazee wameenda wamefanya nini, mimi naamini huu ni ushamba ambao pia hauhitajiki kuweza au kufumbiwa macho. Ni kitu ambacho tunatakiwa tukikemee kweli kweli, kwa sababu kwa namna hii inavyoenda watakuja wazee wa Yanga nao pia watakuja kusema sisi tuna mashaka na meneja labda wa uwanja fulani, au tuna mashaka na refari huyu ambaye anaenda kuchezesha hii mechi, tunataka apangwe huyu. Sasa mwisho wataanza kujipangia wao ni kipi ambacho wanakihitaji, kitu ambacho hatutaki tufike huko. Kwa nini tufike kote huko wakati sheria zipo, kanuni zipo, lakini watu wanajiamulia tu, wanafanya vitu ambavyo wao wanaona vinaenda sawa kwa upande wao, lakini wasiangalie pia jamii nyingine inategemea huo huo uwanja, na huyo meneja ni meneja wa uwanja, na meneja huyo anasimamia timu zote ambazo zinatakiwa zichezee kwenye uwanja. Ye kazi yake ni kusimamia uwanja. Sasa iweje nyie mnaenda leo mnasema eti huu uwanja sisi tunataka tusimamie sisi kwa sasa hivi, maana hatuna imani na meneja wa uwanja huu kwa sasa hivi. Ni kitu ambacho hakihitajiki hata kupewa nafasi, ni kitu cha ovyo kabisa, ni kitu cha ovyo kinahitajika kukemewa, ni kitu ambacho hakitakiwi. Simba wanatakiwa concentrate kwenda kwenye hii mechi, wanavukeje kwenye hatua ya robo finali kwenda nusu finali kwa kumfunga huyu Mwarabu. Wapo nyuma magoli mawili, wanatakiwa wapate kuanzia magoli matatu kwenda juu. Sasa hizi mbinu zingine ambazo wanazifanya za nje ya uwanja, mimi nahisi zinaenda kuwaferisha. So wasiposhtuka mapema, hiki kinaweza kikaenda kuwa kosti na kwenda kuaibika pale mbele. Mambo mengi ambayo yametokea, mengi wao wenyewe wameanza kuyafanya, kuyajaza, kuwapa pressure wachezaji, lakini pia kuipa pressure mechi ambayo ilikuwa ni rahisi sana. Wao walitakiwa waorganize tu vitu vyao ambavyo vinaweza vikawasaidia kuvuka hii nafasi, lakini sio kwa hiki ambacho wanaenda kukifanya na mashabiki wao. Lakini pia ukiangalia hili ambalo Simba liliwatokea mbele ya Yanga, mechi ambayo iliahirishwa ya Yanga na Simba, ambapo mechi iliahirishwa kutokana na kwamba Simba hawakufanya mazoezi kwenye uwanja kuelekea mechi hiyo kesho yake. Sasa leo pia tunaarifiwa kwamba kina Mayele pia timu yao ya Pyramid yamewakuta ambayo yaliwakuta Simba wakifanyiwa figisu uwanja wa kufanya mazoezi huko Morocco. Kuelekea kwenye mchezo wao wa mkondo wa pili michuano ya klabu bingwa Afrika, klabu ya FC Pyramids imekutana na sintofahamu nchini Morocco baada ya kukosa uwanja wa kufanyia mazoezi kufuatia kunyimwa kutumia viwanja zaidi ya vinne walivyoomba bila maelezo ya kueleweka. Baada ya kukwama, Pyramids aliomba kutumia uwanja wa wenyeji wao AS FAR Rabat ambao waliwaruhusu, lakini walipofika kiwanjani hapo wakazuiliwa na wanajeshi waliokuwepo katika uwanja huo. Sasa cha kuangalia hapa, unatakiwa ukumbuke kuwa wapinzani wa Pyramids FC kwenye mchezo huo ni AS FAR Rabat ambayo ni timu ya jeshi nchini Morocco, na walibogizwa mabao 4-1 kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. So lazima ujiulize hizi figisu zinatokana na nini? So haya ndo mambo ambayo yanaendelea kwenye mechi, kwenye timu zetu au kwenye Mechi za Kiafrika Afrika huku, lakini Ulaya huwezi ukaona vitu kama hivi, lakini ni Afrika tu vitu kama hivi tunavishuhudia. So na wenyewe huko Pyramids yamewakuta, so sijui ni kipi ambacho kitaendelea, lakini mechi lazima ipigwe, mechi lazima ipigwe, na ni mechi ambazo zinachezwa kesho hizi za CAF Champions League, afu Jumatano ndo zitachezwa mechi za CAF Federation Cup. So tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea kwenye sakata hili la timu ya Pyramids.